Mathayo 27:51 mpaka 54.
Matthew chapter 27, verses 51 through 54. And behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth shook, and the rocks were split.
Wakati huo huo, pazia la hekalu likachanika vipande viwili, kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka.
The tombs were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised.
Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikafufuliwa.
And coming out of the tombs after his resurrection, they entered the holy city and appeared to many.
Wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi.
Now the centurion and those who were with him keeping guard over Jesus, when they saw the earthquake and the things that were happening, became very frightened and said, "Truly, this was the Son of God."
Basi yule jemedari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyokuwa yametukia, waliogopa wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Waefeso 5:31 mpaka 32.
Ephesians chapter 5, verses 31 and 32. For this reason a man shall leave his father and mother and shall be joined to his wife, and the two shall become one flesh.
Kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
This mystery is great, but I am speaking with reference to Christ and the church.
Siri hii ni kubwa, bali mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji wote, Wakorintho wa kwanza 4:1-2 nasema, basi watu na watuhesabu sisi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ and television viewing audiences, 1 Corinthians chapter 4 verses 1 to 2 says, "Let a man regard us in this manner as servants of Christ and stewards of the mysteries of God.
Tena litakiwalo ni mawakili waonekane kuwa waaminifu.
In this case, moreover, it is required of steward that one be found trustworthy." Servants of Christ are the stewards of the mysteries of God.
Watumishi wa Kristo ni mawakili wa siri za Mungu.
This mystery is the method to gain eternal life, which is hidden since before the time began.
Siri hii ni mbinu ya kupokea uzima wa milele ambayo ilifichika kabla ya ulimwengu kuwepo.
Now, God does not want to keep it secret anymore, but make it known to all peoples around the world.
Na sasa Mungu hataki ibakie kuwa tu siri, na anataka tuweze kujulisha watu wote kote duniani.
He wants all who hear to accept Jesus Christ and gain eternal life.
Anataka watu wote watakaosikia waweze kumkubali Yesu Kristo na wapokee uzima wa milele.
If you believe in the Lord, heaven and hell, and that you are saved, you should preach as a steward of the mysteries of God.
Ukiamini katika Bwana na katika mbingu na jehanamu, na ya kwamba umeokolewa, yafaa uhubiri kama wakili wa siri za Mungu.
You should lead many dying souls to gain life.
Imekupasa kuongoza nafsi wengi wanaokufa waweze kupokea uzima.
You should guide them so that they will gain peace and comfort found in the love of God.
Yafaa waongoze ili wapokee amani na faraja ipatikanayo katika upendo wa Mungu.
This is the 18th session of the Message of Cross.
Hiki ni kipindi cha 18 katika mafundisho ya ujumbe wa msalaba.
Through these messages of cross,
Kupitia ujumbe huu wa msalaba,
you can systematically understand the secrets of the gospel and the way of salvation.
mutaweza kuelewa kwa utaratibu siri za Injili na njia ya wokovu.
I hope you will keep this message in your heart and have perfect faith so that you will be able to save numerous souls by diligently preaching the gospel.
Natumai mtatia ujumbe huu ndani ya mioyo yenu na muwe na imani timilifu, na ndio kwamba muweze kuokoa nafsi wengi kwa kuwahubiria Injili kwa bidii.
I pray in the name of the Lord that you will be praised in heaven by God, who will say, "Well done, my good and faithful sons and daughters."
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utasifiwa kule mbinguni na Mungu ambaye atasema, mumefanya vizuri wana na binti zangu waaminifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyowaelezea kwenye kipindi kilichopita, Yesu aliyeangikwa msalabani alituachia maneno 7 ya mwisho na kisha akakata pumzi.
Dear brothers and sisters in Christ, as explained through the last session, Jesus, who was hung on the cross, left us 7 final statements and breathed his last. Matthew chapter 27, verses 51 to 54 talk about some amazing things that took place immediately after Jesus' death.
Mathayo 27:51 mpaka 54 inanena kuhusu mambo ya ajabu yaliyotukia punde tu baada ya kifo cha Yesu.
It says, "And behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth shook, the rocks were split, and the tombs were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised.
Inasema, wakati huo huo pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikafufuliwa.
And coming out of the tombs after his resurrection, they entered the holy city and appeared to many."
Wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi.
Now the centurion and those who were with him keeping guard over Jesus, when they saw the earthquake and the things that were happening, became very frightened and said, "Surely this was the Son of God."
Basi yule jemedari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona lile tetemeko na yale yaliyotukia, waliogopa wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
The centurions and those who were keeping guard over Jesus
Maakida na waliokuwa namlinda Yesu
were so surprised to see the things that happened by the power of God.
walishangazwa sana kuona mambo haya yaliyotukia kwa nguvu za Mungu.
It was not about the resurrection of Jesus.
Na haikuhusu ufufuo wa Yesu.
They were afraid that the rocks were split and there was an earthquake.
Walitiwa hofu kwa sababu miamba ilipasuka na kulikuwa na tetemeko la ardhi.
The veil of the temple being torn down, being torn in two from top to bottom, symbolizes that the wall of sin between the sinners and God was torn down.
Pazia la hekalu kuchanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini inaashiria ukuta wa dhambi kati ya wenye dhambi na Mungu kubomoka, kuraruliwa.
Kwenye hekalu Agano la Kale kulikuwa na pahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu, na kulikuwa na pazia mbele ya patakatifu pa patakatifu, kwa hivyo hakuna aliyeweza kuingia pale. Ni kuhani mkuu peke yake aliweza kuingia na kupita kwenye pazia ile kwa sadaka ya dhambi na kuitoa kwa niaba ya wenye dhambi. Na si hata kuhani angeingia pale. Ni kuhani mkuu peke yake aliweza kuingia, na ni mara moja kwa mwaka kwa ajili ya sadaka za dhambi. Ilikuwa ni kwa sababu wenye dhambi hawangeweza kunena na Mungu. Tukalinganisha na hekalu letu leo hii, patakatifu pa patakatifu ni sehemu hii ya juu ya madhabahu, na kulikuwa na pazia katikati ya madhabahu ya juu na pahali patakatifu kwingineko ndani ya hekalu, ndio kwamba kule ndani kusionekane. Lakini baada ya Yesu mwenyewe kuwa dhabihu ya upatanisho, pazia ya hekalu iliraruka kuwili. Na vile vile ukuta wa dhambi kati ya Mungu na watoto wake ulichanika. Na sasa tuna uwezo wa kunena na Mungu kupitia damu ya dhamana ya Bwana. Waibrania 10:19-20 nasema, kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Mko hapa katika sehemu patakatifu kwa neema ya nani? Mko na ujasiri wa kuingia pahali patakatifu kupitia damu ya Yesu. Kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye ile pazia, yani mwili wake. Hapa mwili haimaanishi mwili ile katika tafsiri ya kazi za mwili ama mambo ya mwili. Ni mwili tu wa kawaida, mwili. Kwa sababu Yesu Kristo alimwaga damu yake, tunao uwezo wa kuingia pahali patakatifu na kunena na Mungu moja kwa moja. Na kama vile isemavyo, maombi ya mwenye haki yafaa sana, yatenda mengi. Na mtu ambaye hana lawama, amependwa na Mungu, akaomba kwa bidii kwa imani na upendo, Mungu atatoa fursa ya toba kupitia maombi ya huyu anayependwa sana na Mungu. Na tena unapomkosea ndugu yako, wakati mwingine inabidi utubu mbele yake moja kwa moja, ndio kwamba yeye aende akuombee msamaha wa dhambi zako. Kwa mfano, wakati Haruni na Miriamu walisimama kinyume na Musa, Mungu aliwasamehe kupitia maombi ya Musa. Wakati marafiki watatu wa Ayubu walimkosea Ayubu, Ayubu aliwaombea, ndipo Mungu akawasamehe dhambi zao kupitia maombi ya Ayubu. Ayubu aliteseka majipu mwili wote. Yalimuwasha sana kiasi ya kwamba alijikuna kwa kutumia kigae. Na hata mke na wafanyikazi wake walimdharau sana. Marafiki wake hata hawakumfariji, badala yake walimshtaki wakisema shida yake ilitokana na dhambi zake. Lakini Mungu alisema nini wakati alipatana na Ayubu? Ya kwamba marafiki wake walikuwa waovu zaidi ya Ayubu, lakini bado alimhukumu Ayubu mtu mzuri. Kwa hivyo Mungu hakuwasamehe dhambi za marafiki wake. Badala yake Mungu alimwambia Ayubu awaombee marafiki zake ndio kwamba wasamehewe. Wakati Ayubu aliomba, Mungu aliwasamehe dhambi zao. Lakini kimsingi toba lazima ifanywe kwa jina la Bwana mbele za Mungu Baba, na ni vile vile kwa aina zote za maombi. Tunatoa mioyo yetu moja kwa moja kwake Mungu kupitia Kristo Yesu aliyebomoa ukuta wa dhambi akafanyika mpatanishi kwetu. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya Yesu kufa, pazia la hekalu lilichanika kuwili na tena kulikuwa na tetemeko la ardhi. Na ndio maana inasema Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka.
The rocks would split. This happened because God, the ruler of heavens and earth, grieved and lamented so much.
Ilitendeka kwa sababu Mungu mtawala wa mbingu na nchi alihuzunika na kusikitika sana.
Even lifeless rocks would split, and it is obvious that all things in the earth shook together.
Hata miamba isiyo na uhai ilipasuka, na ni kawaida vitu vyote vya dunia vilitetemeka.
Luke chapter 23, verse 44 says, And it was now about the sixth hour, and darkness fell over the whole land until 9.
Luka 23:44 inasema, ilikuwa kama saa 6 mchana, nalo giza likafunika nchi yote hadi saa 9. Kwa hivyo inamaanisha ilikuwa kama masaa matatu marefu.
Even the sun lost
Hata jua ikapoteza mwangaza wake.
its light. These things took place because God lamented so deeply in heartbreaking pain of giving his blameless one and only Son as the atoning sacrifice, and he lamented the sorrow of the people who were still living in sins without realizing the fact that Jesus died because of their evilness.
Mambo haya yalitendeka kwa sababu Mungu alihuzunika sana kwa uchungu wa moyo kwa kutoa mwana wake wa kipekee, mwana asiye na lawama kama dhabihu ya upatanisho, na akahuzunika kwa sababu ya watu ambao bado waliishi katika dhambi pasipo kujua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya uovu wao.
Through the summer retreats this year, I think most of our members realized once again that God the Father controls all the weather conditions and nature.
Kupitia mikutano ya Summer Retreat mwaka huu, nadhani washirika wetu wengi walitambua kwamba Mungu Baba anadhibiti hali zote za anga na mazingira.
It rained out the country, but in your retreat spots, God protected you and gave you good weather.
Kulinyesha kwenye taifa yote, lakini kwenye eneo letu la michezo Mungu alitulinda tukawa na hali mzuri ya anga.
No single program, including sports day, was canceled because of rain.
Na hakuna hata ratiba moja hata ya michezo ilifutiliwa mbali kwa sababu ya mvua.
God gave us clouds, so we didn't suffer from the heat.
Mungu alitufunika kwa mawingu, kwa hivyo hatukusumbuka joto.
Or even when it rained, it rained during your indoor programs, and it stopped just before your indoor program was over.
Na kuliponyesha, kulinyesha tu wakati tulikuwa ndani na kukakwama wakati tulimaliza program za ndani.
He showed us signs and wonders.
Alituonyesha miujiza na ishara.
Even when the sky was covered with clouds, when we wanted to see stars, the clouds disappeared, and God let us see shooting stars.
Na hata wakati anga ilifunikwa na mawingu, tukitaka kuona nyota, mawingu yalipotea, na Mungu akatuwezesha kuona nyota za kuruka kwa kasi.
He gave you a cool breeze and blocked all insects away from you, so you could have barbecues without insects.
Akatupa upepo mzuri, akazuia nzi wote na wadudu, ndio kwamba tukule nyama choma pasipo wadudu kutusumbua.
God protected all our retreats for many weeks,
Mungu alilinda mikutano yetu yote kwa wiki hizo mingi.
so even new believers could feel that God was really with us.
Na ndio maana hata waumini wageni walihisi Mungu kweli ako pamoja nasi.
Next, in verse 52, it says, Many bodies of the saints who had fallen asleep are raised.
Halafu mstari wa 52 unasema, makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikafufuliwa, wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi.
And coming out of the tombs after his resurrection, they entered the holy city and appeared. The tombs opening here does not mean it was dug up.
Makaburi kufunguka hapa haimaanishi ilichimbwa.
It's just that the tombs were opened so that those who were asleep could come out of them and go into the holy city.
Ni vile tu makaburi yalifunguka kivyao, waliokuwa wamelala walitokezea nje na wakaenda katika mji mtakatifu.
But this holy city does not refer to Jerusalem.
Lakini hapa mji mtakatifu haimaanishi Yerusalemu, ni kwa mtazamo wa kimwili tu.
It is in physical sense. We don't call the city where people killed Jesus and other prophets, shedding so much blood, the holy city.
Hatuiti mji ambapo watu walimuua Yesu na manabii wengine wakamwaga damu mingi ati mji mtakatifu.
The original holy city is else, which is a city in the kingdom of God.
Mji mtakatifu asili ni kitu kingine tofauti, na ni mji katika ufalme wa Mungu.
By saying they entered the holy city and appeared to many, it doesn't mean they appeared to anybody.
Kwa kusema kwamba waliingia mji mtakatifu wakatokezea watu wengi, haimaanishi kwamba walitokezea mtu yeyote tu, walitokezea wale ambao macho yao ya kiroho ilifunguka.
They appeared to the ones whose spiritual eyes were opened. But this is such a deep secret that I didn't explain to you yet.
Lakini hapa kuna siri kubwa sana, nitawaelezea baadaye, sijawaelezea bado.
When those who are saved finish their lives on this earth, we do not say they died, but that they have fallen asleep.
Watu ambao wameokolewa wakimaliza maisha duniani, hatusemi ya kwamba wamekufa, lakini tunasema wamelala. Tunasema vile kwa sababu
It's because when the Lord comes back again, they will resurrect as if they are waking from a long sleep and participate in the glory of the Lord.
atakaporejea Bwana wetu watafufuliwa kana kwamba wameamka kwenye usingizi mrefu na watashiriki katika utukufu wa Bwana.
Some of the people of the Old Testament times earnestly believed and longed to see the Savior who was prophesied in the Bible.
Baadhi ya watu waliokuwa kwenye Agano la Kale walioamini kwa bidii na kumngojea mkombozi aliyetabiriwa kwenye Biblia.
Also, people like Anna and Simeon recognized Jesus as the Savior when he was just a baby before he began his ministry.
Na tena kuna watu wengine kama Anna na Simeoni ambao walimtambua Yesu kama mkombozi hata kama alikuwa mtoto mdogo tu. Hata kabla kuanzisha huduma yake kulikuwa na watu kama hao.
The chief priests and priests, or the scribes and the Pharisees, who were supposed to understand the scriptures thoroughly and teach others, did not realize Jesus is the Savior, even though they saw all the powerful works of God that Jesus performed.
Makuhani na makuhani wakuu na waandishi na Mafarisayo ambao walifaa kuelewa maandishi vizuri na kufunza watu wamtambue Yesu kama mkombozi, hawakumtambua Yesu kama mkombozi hata kama waliona nguvu za Mungu ambazo Yesu alitenda.
They rather tried to kill him.
Badala yake walijaribu kumuua Yesu.
But those who longed for the appearing of the Savior, praying and fasting, and those without any evil recognized even the baby Jesus as the Savior.
Lakini waliotamani sana kutokezea kwa mkombozi, wakaomba na kufunga, watu ambao hawakuwa na uovu walimtambua Yesu kama mkombozi hata kama alikuwa mtoto.
It's the same today.
Na ni vile vile leo hii watu ambao wako na wema husikiliza ujumbe ama maneno ya uzima Kwa kanisa lililojazwa na uzima.
Those with goodness hear the word of life, and the church filled with life. But those who are evil still persecute these churches, saying they are heretical or something, even though powerful works of God are being known worldwide.
Lakini watu waovu ambao bado wanatesa makanisa wanasema ni makanisa dini potovu, hata kama wameona nguvu za Mungu zimetendeka kote duniani.
These people had the faith to be saved even though they died before Jesus accomplished the progress of salvation by taking the cross, are said to be asleep.
Kuna watu ambao walikuwa na imani ya kuokolewa hata kama walikufa kabla ya Yesu kutimiza kusudi la wokovu kwa kubeba msalaba. Hawa wanasemekana wamelala tu. Kwa hivyo kwenye andiko la leo, watakatifu waliokuwa wamelala inamaanisha watu ambao walikuwa na imani ya kuokolewa lakini walikufa kabla ya Yesu kufa msalabani.
Therefore, the saints who have fallen asleep in today's passage refers to those among the people who had faith to be saved, but who had died before Jesus died on the cross. And as said in 1 Corinthians chapter 15, verse 20, but now Christ has been raised from the dead, the first fruits of those who are asleep.
Na kama vile imesema kwenye Wakorintho wa kwanza 15:20, lakini kweli Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu, tunda la kwanza la wale wote waliolala.
The saints who had fallen asleep were able to participate in the resurrection, but only after Jesus became the first fruit of the resurrection.
Watakatifu waliolala wataweza kushiriki katika ufufuo, lakini baada tu ya Yesu kufanyika tunda la kwanza la ufufuo.
Viewing audiences, the believers who believe in Jesus Christ as their Savior will resurrect in body at the end, and also understand that at the moment of accepting the Lord, their spirit is resurrected.
Watazamaji wapendwa, waumini ambao walimwamini Yesu Kristo kama mkombozi watafufuliwa katika mwili mwisho mwisho. Na tena uelewe, kuna kule kumpokea Bwana, roho zao zinafufuliwa pale, yaani kusema wanapokea uzima wa milele.
Namely, they gain eternal life.
Kwa hivyo wewe umefufuliwa kiroho.
So you are resurrected in spirit. Those who have accepted Jesus as the Savior and received the Holy Spirit, resurrected in spirit.
Watu ambao wamemkubali Yesu kama mkombozi wakapokea Roho Mtakatifu wamefufuliwa rohoni.
You will not have physical resurrection because you will receive the Lord alive.
Hamuhitaji ufufuo wa kimwili kwa sababu mtampokea Bwana mkiwa hai. Lakini ukifa kesho ama leo, itabidi ushiriki katika ufufuo wa kimwili, lakini tena pia utanyakuliwa juu ukiwa hai umlaki Bwana.
If you die today or tomorrow, you will have to resurrect in body also, but you will be caught in the air alive and receive the Lord, so you will not have the resurrection of your body.
Kwa hivyo hautakuwa na ufufuo wa kimwili. Somo la leo Waefeso 5:31-32 nasema, kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Today's passage, Ephesians chapter 5, verses 31 to 32 says, For this cause a man shall leave his father and mother, and shall cleave to his wife, and the two shall become one flesh. This mystery is great, but I am speaking with reference to Christ and the church.
Siri hii ni kubwa, bali mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa.
It is not about the worldly people, it is about Christ and the church.
Haisemi kuhusu watu wa dunia. Inasema kuhusu Kristo na kanisa.
When people get married, they leave their parents, and the husband and wife become one.
Watu wanapooleka wanaacha wazazi wao, na mume na mke wanakuwa kitu kimoja, mwili mmoja.
This is not really a secret, but common knowledge.
Na hiyo si siri, ni jambo la kawaida.
But why does it say this mystery is great in today's passage?
Lakini mbona inasema siri hii ni kubwa katika andiko la leo?
It is not about marriage of the worldly people, but it is about the Christ, the church, and the believers.
Haisemi kuhusu ndoa kati ya watu wa dunia, lakini kati ya Kristo na kanisa na waumini.
It is about the progress of salvation through a cross, which had been hidden since before time began.
Inahusu kusudi la wokovu kupitia msalaba ambao ulifichwa hata kabla ya ulimwengu kuwepo.
John chapter 8 verse 44 says, You are of your father the devil, and you want to do the desires of your father.
Yohana 8:44 inasema, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Na tena waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 inasema, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Also, 1 John chapter 3 verse 8 says, The one who participates, the one who practices sin is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. Sin here refers to sins committed in action.
Dhambi hapa inamaanisha dhambi zinazotendwa kimatendo.
It is not about things of the flesh or the sinful natures, but the works of the flesh, which are shown as action.
Haihusu mambo ya mwili ama dhambi za moyo, lakini kazi za mwili za matendo.
If you commit these works of the flesh, you belong to the devil, so you cannot call God Father.
Ukatenda kazi hizi za mwili, wewe ni wa Ibilisi, hauwezi kumwita Mungu Baba.
God dislikes it very much.
Na Mungu anachukia hiyo sana.
Why?
Kwa sababu gani?
You seek the Father only with lips.
Unamwita Mungu Baba kwa mdomo tu, na wewe ni wa Ibilisi, unafanya vya Ibilisi ukitenda dhambi.
You belong to the devil and do what the devil wants you to do, committing sins. But you still say you believe and call the Holy God Father, committing the works of the flesh that lead you to death.
Lakini bado unasema unamwamini na kumuita Mungu mtakatifu Baba, na unatenda matendo ya mwili ya mauti.
Then, does God have children who go to the way of death, belonging to the devil and committing works of the flesh?
Na sasa Mungu kweli ako na watoto ambao wanaelekea mautini, ambao ni wa Ibilisi wakitenda matendo ya mwili?
Of course not.
Bila shaka sivyo.
That's why he tells you not to call him Father.
Na ndio maana nakwambia usimuite Baba.
You can just call him God.
Utamwita Mungu tu.
But if you are at the first or the second level of faith and call God Father with inspiration or with faith, it is okay.
Lakini ukiwa ngazi ya kwanza, ngazi ya pili ya imani, ukamwita Mungu Baba kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu na kwa imani, bado ni sawa.
Why?
Kwa sababu gani?
They are still children in spirit.
Bado ni watoto kiroho.
But you don't have to call God Father.
Lakini hauhitaji kumwita Mungu Baba.
For these people, just God is more comfortable.
Kwa watu kama hawa, mwite tu Mungu, ni sawa.
But as they gain more faith, they cast off sins and go into spirit.
Lakini wanapokuza imani zaidi na kuondoa dhambi na kuingia rohoni, basi kawaida watamuita Mungu Baba.
Then they will naturally call God Father. Then they will call God Abba Father or Father God or God the Father.
Na baadaye watamuita Aba Baba ama Baba Mungu ama Mungu Baba.
Lakini kama wale ambao wanadhaniwa kuwa na imani wanazidi kutenda matendo ya mwili ya mauti, hawafai kumwita Mungu Baba. Mungu anachukia hiyo sana. Watu wanapotenda dhambi kwa mioyo yao na kwa matendo kwenye dunia hii yenye dhambi, hao ni watumishi wa dhambi, wako chini ya utawala wa yule adui Ibilisi na Shetani. Na ndio maana inasemekana nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Lakini kwa wale wamemkubali Yesu Kristo, hawako tena watoto wa Ibilisi. Sasa ni watoto wa Mungu. Na tena kwa imani wameunganika pamoja na Kristo Yesu kama bwana harusi. Tunapomwamini Yesu alitukomboa kutokana na dhambi zetu kwa kubeba msalaba, tunaunganika na Yesu, tunakuwa kitu kimoja. Tunapoungana na Bwana, Mungu anatupa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Kama vile tu Yohana 3:6 inavyosema, mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapotujilia, anafufua roho zetu zilizokufa na tunazaa roho kupitia roho. Kuzaa roho kupitia Roho Mtakatifu ni kujaza mioyo yetu kwa maarifa ya kweli. Watu ambao wamezaliwa roho kupitia Roho Mtakatifu kwa njia hii wanafanyika wana na binti wa Mungu na wanamuita Mungu Baba.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings. Scorch by the fire of the Holy Spirit and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells. Manifest the most high power of creation. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away. All contagious diseases go away. All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened. Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect. May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect. May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed. Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away. May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts. Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again. May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump. May the dimmed eyesight be brightened. May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak. Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body. Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison. May the dead and dead nerves and cells revive. May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
May all their messengers be also driven out.
사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 성문 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.